Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na video hii ambayo inamuonesha Saidi ambaye kwa sasa hivi bwana ni marehemu. Kipindi cha uhai wake sasa alikuwa anampikia, alikuwa anamsaidia mke wake kupika. Sasa hii video jamani iliweza kupostiwa baada ya mazishi ya Saidi. So kukapatikana na mtu ambaye alikuwa nayo, sijui alipata wapi, akawa ameiposti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii ilikuwa ni video baada ya marehemu wote, mke wa Saidi pamoja na Saidi mwenyewe kuwa wote wameshazikwa. Unaona, sasa watu wakawa wanaizungumzia hii video kwamba kumbe Saidi bwana alikuwa anaonekana anampenda sana mke wake, na inawezekana 100% kwamba mke wa Saidi ndo alikuwa kumbe na shida. Jamani, hawa Saidi pamoja na mke wake Swallha ni wale ambao walijipiga risasi. Mwanaume alimpiga risasi 7 mkewe, lakini pia na yeye akajipiga risasi, wote wakawa wamefariki. Sasa kupitia hii video jamani, watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini Mange Kimambi yeye amekuja na maoni yake hapa kuhusiana na hii video ambayo inamuonesha Saidi akiwa anampikia mkewe. Tuiangalie hapo jamani hiyo video.
Vilete hapa.
Nini?
Viweke hapa.
Sio kwamba vina nani kidogo.
Haya.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema ufafanuzi wa hii video ya Saidi iliyosambaa kutoka kwenye chanzo cha uhakika kabisa. Nimeambiwa hii video huyo anayeongea alikuwa kwamba alikuwa na Saidi, sio Swallha, ni Arfa mdogo wake Swallha. Huko Instagram baada ya hii video kusambaa sana, kila mmoja ameshaanza kutunga sentensi yake kutaka niulize kwamba anasema kwamba hii video baada ya kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja ameshaanza kutunga sentensi yake kuhusiana na maisha ya Saidi pamoja na Swallha. Anasema mimi nataka niulize tu, hamjaelewa kwamba hamjaelelewa na watoto wa kiume wanaofanya kazi za majumbani, au watoto wa kiume mliopo humo huwa hamsaidii kazi yoyote ile ya nyumbani? So why hii imekuwa big deal hadi watu walishaanza kutunga sentensi zao? Jamani, tuelewe tu kwamba Mange Kimambi yeye yupo upande wa Swallha, kwamba Swallha alikuwa ananyanyasika na Saidi ni mtu ambaye alikuwa mbabe sana kwa Swallha. Ndio maana Mange Kimambi ukipita kwenye posti zake nyingi ambazo alikuwa anazungumzia hili sakata, utamkuta anasema Saidi ni mkorofi, alikuwa anamtesa Swallha na alikuwa anatumia pia hiyo bunduki yake kutishia maisha watu. Anaendelea kwa kusema kwamba anasema kwamba na wengi wanaelezea kwenye imani za wanaelekezea hili swala la mauaji ya Saidi kwenye imani za kishirikina. Anasema okay, labda tuseme kweli Saidi alikuwa karogwa. Kwa sasa hiyo itabadilisha nini? Hebu tuache hawa watu wapumzike sasa jamani. Mnaendelea kuwafuatilia hadi kero. Hakuna aliyebaki kati yao ana uhai. Wote hawapo na siri za ndani kwao walizijua wao hadi kufikia kuuana. Naona kama inatumika nguvu kubwa sana katika kumsafisha Saidi. Hata msambaze video Saidi anapiga deki, bado hakuna mtakachofanya kubadilisha kwamba Swallha hakustahili adhabu ya kifo hata kama kafanya nini. Anasema please, mimi ningeomba tuwaache hawa watu wapumzike kwa amani. Usikute huku nyie mnapiga kelele, wao huko walipo kama kuna kukutana wamekutana, kwamba kama kuna kukutana wamekutana, wameombana msamaha na wanaendeleza mahaba yao. Anasema ni mawazo yangu tu ambayo nayawaza. So huyo ni Mange Kimambi kupitia app yake ameweza kusema hivyo kwamba bwana, tuwaache hawa watu wapumzike kwa amani, hata kama zingesambaa video zinazomuonesha Saidi akiwa na deki nyumba haitabadilisha chochote, kwa sababu hakuna kati yao ambaye yupo hai, kwamba bwana kupitia labda video tofauti tofauti basi wananchi watamuonea huruma, mahakama itamuonea huruma, atasamehewa. Huyu mwingine akaja akasema si ajabu alisema shemu, ngoja nikusaidie, wakafurahi, akaamua amrekodi simple tu. Anasema watu kukalia mabaya tu, we mumeo akisema leo nawapikia dina, hutapenda kumrekodi. Sasa kwamba dada Mange shikamoo, unajua kuna watu hawajawahi kufanyiwa hivyo vitu, mapenzi ndo yalivyo, na siku zote mwisho wa mapenzi ni chuki. Kwa sababu kwamba kwa imani anasemaje huyu? Kwa imani yangu hata kama mke alikuwa kwamba hata kama mke alikuwa amemkuta amezini na mtu, basi hakustahili kumuoa yeye. Anasema bali walitakiwa wapatikane mashahidi, na kama kuuliwa angeuliwa kwa kupigwa mawe, ila tatizo ndo hatujui sababu husika, haswa huyu mkumuua mwenzake. Anasema ila naamini kwenye dini zote mtu kujiua mwenyewe ni dhambi kubwa sana. Naamini hicho. Kwa hiyo hata kama mtamsafisha vipi duniani, kwa Mungu itabaki pale pale, yeye kujidhurumu nafsi yake na kudhulumu nafsi ya mwenzake. Anasema mtihani mkubwa huwa tunapaswa kumwombea kwamba mtihani mkubwa huwa tunapaswa tumuombe Mungu atupe mwisho mwema tu basi, ila hii mitihani mingine sio midogo. Mungu atulinde inshallah na majanga haya ya dunia mengine. Sasa kwamba wanaume kama huwasaidii kwamba wanaume kama hamwasaidii wake zenu ndo mjifunze. Oneni mtu na pesa zake na bado mtiifu na mwenye kumsaidia mkewe. Jamani, na sisi tunachokaga, halafu kaeni mkijua mapenzi ni kusaidiana. Anasema mke si mashine, mke ni mapenzi. Kwamba mke ni mpenzi nawe ni mpenzi. So mapenzi ni side to side, not one. Kwamba mapenzi ni two side, not one. Anasema kwamba mjifunze kitu wanaume wetu wa Tanzania. Najua wanaojielewa wapo na wanaelewa, wapo na wanaelewa ninachokisema, ila wengi wenu mnashangaa mwanaume kumsaidia kazi za nyumbani mwanamke wake, lakini ni kawaida sana na haipunguzi wanaume wako zaidi na kufanya uonekane bora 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 zaidi. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.